Mtazamaji wa Extra Online TV, tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Nianze kukushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu ambazo tunakujuza kila siku, kila wakati. Lakini wewe ambaye bado hujafanya hivyo, niseme fanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu pale ambapo tunaweza kukujuza kila siku, kila muda na kila wakati. Kubwa zaidi ni taarifa kutoka nchini Misri zinasema kuwa uongozi wa klabu ya Al Ahly umefikia makubaliano na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya uhamisho wa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Luis Jose Miquissone ambaye amekuwa ni kinara katika ligi ya VPL lakini pia katika ligi ya FA. Klabu ya Simba imeridhia kumuuza Luis Jose Miquissone kwa Al Ahly baada ya klabu ya Al Ahly kuwasilisha rasmi ofa ya kumhitaji winga huyo. Inaweza kuwa kiongozi au uongozi wa klabu ya Al Ahly uko tayari kutoa shilingi bilioni 1.3 za Kitanzania kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo ambaye Wekundu wa Msimbazi Simba walisema atakayefikia dau la kumtoa au la kumtaka mchezaji huyo lazima atoe shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya kumpata Luis Jose Miquissone, kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko bora na yupo timamu wapo uwanjani kwa ajili ya kulisakata kabumbu aendapo uwanjani. Lakini kubwa zaidi ni Al Ahly wamekwisha kushauriana kwa pamoja, viongozi wa Al Ahly pamoja na kocha wao mkuu kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo kwa ajili ya kuwasaidia kikosi hicho cha Al Ahly katika michezo mbalimbali ambayo wanaicheza. Lakini pia ikumbuke Al Ahly wameweza tena kutoa ubingwa, lakini pia Al Ahly wamekuwa wakifanya mazungumzo chini kwa chini mara baada ya kusikia tetesi hizo za kumpata Luis Jose Miquissone ambaye ni mchezaji bora katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kocha mkuu wa Al Ahly alikuwa akimtazamia sana Luis Jose Miquissone awapo uwanjani anavyolisakata kabumbu na kutamani kuwa awe miongoni mwa wachezaji ambao anawahitaji katika mchezo huo. Lakini kubwa zaidi ni ile Simba waliweza kusema kwamba kama itatokea kwamba wanamhitaji Luis Jose Miquissone kwa timu yoyote ile, basi waweze kutoa shilingi bilioni 1 na milioni 3 ambazo wataweza kumpata mchezaji huyo ambaye ni Luis Jose Miquissone. Basi kwa mujibu wa taarifa ambazo tuliweza kuzipata katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, stori za nyuma ambazo niliweza kukujuza kuhusiana na hicho, basi taarifa kutoka nchini Misri zimeweza kusema kuwa uongozi wa Al Ahly umefikia makubaliano na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya uhamisho wa kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ambaye ni Luis Jose Miquissone, na wapo tayari kutoa shilingi bilioni 1.3 ambao ni thamani za Kitanzania, ambao nikiwa nasema nukta tatu nikiwa na maana ni bilioni 1 na milioni 3 ambazo ndizo watazitoa kwa ajili ya kumpata Luis Jose Miquissone kwa ajili ya kuchezea klabu hiyo ya Al Ahly na kuleta matokeo mazuri katika michezo ambayo watakwisha kuicheza. Lakini itakuwa pia ni huzuni kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba au kwa baadhi ya wachezaji kwa kumkosa mchezaji huyo ambaye ni Luis Jose Miquissone. Amekuwa akileta matokeo mazuri na pale unaposikia jina lake uwanjani basi unahisi faraja, na ni mchezaji ambaye yupo mahiri sana akiwa anafanya vizuri katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini wanasema mgaagana upwa hali walimkavu, na hichi ndicho maana ya kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inaamua kumtoa mchezaji huyo kwa ajili ya kumpata mchezaji mwingine ambaye ni bora zaidi ya Luis Jose Miquissone. Lakini pia utoaji wao umekuwa ni mkubwa zaidi kwa kuonesha thamani ambayo anayo Luis Jose Miquissone katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuamua kumtoa kwa bilioni 1.3 ambapo ni sasa na milioni moja na ni sasa na bilioni 1 na milioni 300 ambazo zinaweza kutolewa na timu ya Al Ahly kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunakujuza ndani ya Extra Online TV, lakini hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu ambazo huwa tunakujuza kila siku kila wakati ndani ya Extra Online TV.